Wetu nenda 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 lilera.
Take five now.
Naam, hao ni wasanii wamemaliza tayari. Sasa ni bendi ya Jeshi la Wananchi, JWTZ, na wamejipanga pale, wamejipanga. Hiyo bendi itakuwa inatuongoza, itakuwa inaongoza familia ambako watakuwa wanawasili katika viwanja hivi vya Karimjee. Watakuwa wanawasili katika viwanja hivi vya Karimjee. Ni bendi tayari wameshajipanga na tupo tayari kukuletea kila kitu ambacho kinajiri katika viwanja hivi vya Karimjee. Tupo kwa ajili yako ewe mtazamaji wa NYTV, kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinajiri. Viongozi wanapita pale wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wa mpendwa kiongozi wetu, kiongozi ambaye yeye hakika alikuwa ni kiongozi wa mfano. Kwa huzuni mkubwa sana kuweza kutoa pia nao salamu za pole. Tunamwona pale mke wa marehemu, tayari na anawasili, watoto wake tunawaona wamewasili tayari, wamewasili, ametangulia watoto wake. Hii ni familia ya hayati Lowassa, ni familia, watoto wake, mke wake, wana tayari wanawasili na usalama, wanawasili katika viwanja hivi vya Karimjee. Na sasa bendi nao wako tayari. Bendi nao wako tayari, bendi nao inajipanga
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kitaifa, ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana. Anayewasili hivi sasa ni mama yetu Mama Regina Lowassa akiwa ameambatana na familia ya marehemu hayati Edward Ngoyai Lowassa. Inaomba tafadhali tuwapokee.
tayari. Sasa bendi nayo imeshajipanga, iko tayari. Bendi ya Jeshi la Wananchi JWTZ ya juu, heshima. Wow. Kama utazama sasa wanaingia taratibu taratibu. Huu ni mwendo wa pole, mwendo wa pole. Wanaingia katika viwanja hivi. Ulinzi umeimarishwa, ulinzi ni mkubwa. Huu ni msiba mzito sana ambao tumeweza kukumbwa nao wa Tanzania. Wanaingia kwa mwendo wa pole, wanaingia kwa mwendo wa pole. Hii sio nyakua nyakua, hapana, mwendo wa pole. Sha sha. Wanaingia taratibu taratibu kwa mwendo wa pole, kwa heshima, unyenyekevu mkubwa. Basi wanaweza kuingia kwa unyenyekevu. Kama unatazama mtazamaji wa NYTV, endelea kuangalia, tazama wanavyoingia. Mwendo wa pole, mwendo wa pole, mwendo wa pole tayari wa. Na nyuma tunaona jeneza lilikuwa limefunikwa na bendera ya Tanzania kuashiria kwamba huyu ni kiongozi ambaye ameitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu mkubwa, ambako yeye ameweza kutumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taratibu kwa mwendo wa pole wanaingia. Wow. Wanaingia taratibu taratibu kwa mwendo.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa mliopo, wapendwa waombolezaji, mabibi na mabwana, mwili wa mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa unawasili hivi sasa. Inaombwa tafadhali tusimame. Inakumbushwa kwa maafisa na askari walio salute pindi jeneza lilibeba mwili likipita. Asante.
Naam, kama baba amesema watu tayari wameshasimama. Watu wamesimama kwa kupokea mwili wa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Na mwili kama utatazama ndio huo unawasili tayari. Mwili unawasili taratibu taratibu taratibu. Alizaliwa mwaka 1953 na kifo chake ni 2024. Alifariki mwaka 2024, lakini kuzaliwa kwake ni 1900. Edward Ngoyai Lowassa. Edward Ngoyai Lowassa. Na kama unatazama tayari hiyo ni jeneza sasa.
Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Regina Lowassa, mjane wa hayati Lowassa pamoja na wanafamilia, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Rais, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu, natambua viongozi wote mliopo, waombolezaji wenzangu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko hapa leo kwa ajili ya tukio la kuaga mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia Februari ya 10, 2024. Kwa heshima na taadhima, sasa naomba kumkaribisha Mchungaji Joseph Mlaki kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Azania Fronti kuendelea na itifaki ya ibada fupi. Karibu.